Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakaa Kadash.
Hawa Bahashem Yawashai Bahashem Laka Kadash.
Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambayo kwa hivi leo ni wanaoita Maniga, Wahindi Wekundu na Malatinos, ambao tunasema ni kizazi cha watu walioenda utumwani katika pande kune za dunia, na ujumbe wetu unahusiana na toba, utubu, kwa sababu tunaishi katika siku ambazo si rafiki sana. Unaona, kwa mfano kama mambo yanayoendelea huko Ukraine, unaona mambo yanayoendelea Marekani, mambo yanayoendelea Mashariki ya Kati, mambo yanayoendelea China, mambo yanayoendelea Mashariki ya Mbali, kuanzia vita, matatizo ya kiuchumi, magonjwa na alama ya mnyama ambayo hiyo itapelekea kwenye ziki kuu. Unaona, kwa hiyo tunaishi kwenye kitabu cha Mathayo ya 24 sasa hivi. Tunaishi kwenye kitabu cha Mathayo ya 24. Lakini kabla hatujaenda huko, kuna topic nilikuwa nataka tupitie kidogo kuhusiana na, kuna mtu aliniuliza kwamba siku ya Sabato ni lini. Unaona, kwa sababu watu wengi wanafuata hii kalenda ya Kirumi, ambayo kalenda ya Kirumi si sahihi, kwa sababu kila taifa hapa duniani lina kalenda, lina namna ya
Hesabu siku na majira.
kuhesabu siku. Unaona, ukienda Egypt zamani walikuwa wana namna yao, ukienda Babeli walikuwa wana namna yao, ukienda Rumi walikuwa wana namna yao. Kwa mfano kama kabla ya hii Gregorian calendar kulikuwa kuna kitu kinaitwa Julian calendar, ambapo Julian calendar ilikuwa wiki ilikuwa ina siku 8. Unaona? Ndio maana huwa tunasema sasa hivi hatujui tuko hata mwaka wa ngapi. Sababu wale kule walikuwa wanahesabu kwa siku 8. Kuna wengine labda walikuwa wanahesabu tofauti zaidi. Sasa hivi tunahesabu siku 7 ambayo ndo sahihi, ambayo hii inaitwa the Gregorian calendar, ambayo imeanzishwa na Warumi. Unaona, sasa kuna jamaa alikuwa anachanganya kwamba siku ya Sabato ni lini. Mimi nikawa namwambia kwamba wazee wetu zamani wakati wanatembea jangwani hawakuwa wanatembea na kalenda, wanasema leo bwana, leo ni Jumatatu, leo kesho itakuwa Jumanne. Walikuwa wanaangalia majira kupitia nini? Mwezi. Unaona, ambayo hiyo ndivyo tulivyoamriwa. Mwanadamu wa kwanza alipoumbwa aliamriwa hivyo. Watu wengi kwenye Mwanzo 1. Kwa hiyo hii ni Mwanzo 1 mstari wa 14, anakwambia Mungu ambaye ni the power, au kwa Kiebrania tunasema Elohim, ambaye ni Yesu na malaika. Unaona, anakwambia Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbinguni ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Hii mianga miwili ni mwezi na jua. Unaona, jua lenyewe linatumika kukuonyesha masaa, mwezi unatumika kukuonyesha miezi, unahesabu miezi 12 unakuwa mwaka. Vile vile mwezi unatumika kukuonyesha nini? Siku. Unaona? Kwa hiyo ni mgawanyo wa vitu. Kwa mfano tukienda tuende sasa kwenye Kutoka, nimeandika ni Kutoka 12:1.
Mengi na Kutoka 12:1 nakwambia Bwana ambaye ni Yahawa akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu, ambao tunauita ni mwezi wa Abibi, ambao mwezi wa Abibi huo unakujaga kwenye nini tunaita kwenye spring, ambao kwa Kiswahili spring tunasema ni nini? Yaani ukitoka ule kwa majira, ukitoka ule mwezi ambao kunakuwa na nini, mfano ukiongelea magharibi ndio inakuwa vizuri zaidi, ule mwezi ambao kunakuwa na mabarafu, yale mabarafu yakianza kuisha, ule mwezi ndio unakuja.
Mhm.
Au kwa maana nyingine tunasema mwezi wa mavuno, kwa sababu ukija huku mwezi wa kupanda, tuseme mwezi wa kupanda sio wa mavuno, kwa sababu ukija huku
Baada ya winter. Mm. Mhm. Mwezi wa kupanda si masika?
ni masika, kwa sababu ukija huku winter huku ni mwezi wa 9.
Eh, kipindi cha masika. Winter mwezi wa sita mpaka wa nane.
Mwezi wa sita mpaka wa 8 ndo winter.
Eh.
Unaona?
Mhm.
Ambapo ukitoka hapo unaingia spring ambayo ndio inatakiwa upande pale.
Unaingia spring. Muda wa kuandaa mashamba.
Kuandaa mashamba mpaka kwenda kwenye kupanda.
Eh, mpaka mwezi wa
Baada hapo sasa mpaka mwezi wa 9, wa 10, 11 hivi.
mpaka 12.
Ya 12 hapo ndo inakuja winter.
Mm.
Baadaye inakuja summer. Kwa hiyo kwa Marekani inakuwa tofauti kidogo.
Mwezi wa 12 nakuja huku summer.
Kwa hiyo wana wa Israeli walitoka Misri kipindi cha kuandaa mashamba kwenda mpaka kwenye kupanda.
Mm.
Ndo huo ndo unatakiwa uwe mwezi, ndo miezi ya kwanza. Ile winter inapoanza, huo ndo mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Kiebrania ambao unaitwa mwezi wa Abibi.
Mm.
Unaona? Na unajuaje kwamba mwezi umeanza? Winter inapo ile nani, ule muda wa mavuno unapokuja, ule mwezi mchanga. Unaona? Watu wanasema kwamba mwezi mchanga ni ule mwezi ambao hauoni. Kwa sababu kuna ukiwa na hesabu ule mwezi unapoenda unakuwa unafifia. Kuna siku kama tatu hivi huwa hauonekanagi.
Mhm. Mm.
Sio kwamba haupo, ni umefifia.
Mhm.
Unaona? Ni umefifia. Watu wanasema sasa tutahesabuje siku kwa kufuata mwezi wakati mwezi unafifia? Kulikuwa kuna watu kabisa ni kazi yao hiyo. Unajua kwamba hizi siku tatu unapofifia waga ni mwisho wa mwezi, siku ya mwisho wa mwezi, siku ya kwanza ya mwezi na siku ya pili ya mwezi.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo katikati ya hizi siku mbili ndio siku ya kwanza. Na kwa hiyo tunaangaliaga mwezi unapokuja. Unaweza usijue ni mwezi wa ngapi, lakini unajua kwamba mwezi umeanza bwana. Ile siku ya kwanza ya mwezi hiyo ni Sabato.
Mm.
Siku ya kwanza ya mwezi ni Sabato. Unahesabu siku 6.
Mm. Siku ya saba tena.
Siku ya saba tena ni Sabato nyingine.
Mm.
Ndio maana Pasaka inakuwaga ni Sabato ya pili. Unaona? Ule mwezi wa kwanza wa Waebrania siku ya 14 huenda inakuwaga Sabato ya pili.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ndio tunahesabu hivyo, hatuhesabu kwa kufuata kalenda. Kwamba kwa mfano kama leo tukikuamsha labda tumekutoa wapi? Kwa mfano kama leo tumekuamsha tumekutoa labda kwenye mapango, tunakwambia leo ni siku gani? Utaweza kusema? Huwezi, siku hazina rangi.
Umetupwa Amazon.
Kwa hiyo lazima kuwe na kitu ambacho kinakufanya wewe uhesabu majira. Ndio maana unaitwa mwezi.
Mm.
Unaona, unakuja kutokana na mwezi. Mwezi unaanza, unafifia, unaenda unaenda unaenda, unakuwa katikati ya mwezi ndio unaonekanaga wote.
Mm.
Hapo ndipo Pasaka sasa inakuwa.
Mm.
Hiyo tunaita nini? Tunaitaga mwezi mpevu.
Mm. Full moon.
Tunasemaga mwezi mchanga ndio mwanzo.
Mhm.
Mwezi afu inaendana kabisa, mwezi mchanga, mwezi mpevu ni katikati.
Mm.
Kwa mfano kuna watu wengine wanasemaga kwamba mwanzo wa mwezi ni ukiwa mpevu.
Mm.
Ambapo huo ni uongo, hapo ni katikati. Kwa Kiswahili ndio inasema vizuri, mwezi mpevu.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa mchanga mwanzoni, baadaye ukawa mpevu, ukaenda unafikia tena kwenda mwanzoni. Kwa hiyo tuendelee. Tunaenda tena hiyo hiyo Kutoka 13:4. Nakwambia ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu, itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowapa baba zao kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikao maziwa na asali, ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Unaona, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuthibitisha kwamba ule mwezi waliotoka wana wa Israeli Misri ulikuwa unaitwa mwezi wa Abibi. Kwa hiyo tuende kwenye
Hello?
Halo.
Mm.
Habari gani?
Habari.
Salama.
Salama, habari yako?
Salama.
Salama kabisa.
Za kwenu?
Karibuni.
Se salama.
Mm.
Yerero.
Eh.
Tunahubiri Injili hapa.
Unaona hii biashara hii?
Nabidi cheti.
Eh.
Unafanya biashara?
Bileni na Masai.
Eh?
Bili tu.
Tupo tunahubiri hapa.
Nabidi Masai.
Hatuhubiri Kimasai, tunahubiri Kiswahili.
Ile inaitwaje?
Inaitwa Biblia.
Biblia.
Eh.
Nasaidia nini?
Hii Biblia inakufanya umjue muumba wako.
Eh? Mimba yangu.
Eh.
Mimba yangu nani lero?
Amefunga funga ile kamba.
Muumba, Mungu.
Pale nimefunga funga ile.
Analara hiyo kamba kamba.
Eh? Hivi. Aisi ni nani tu nimevaa.
Nimevaa tu hiyo kienyeji.
Eh.
Wewe ni mganga?
Mimi sio mganga.
Aha.
Wewe umevaa hiyo, wewe ni mganga?
Mimi ni mganga.
Mganga wako, mganga wako.
Eh? Nikutibu. Naomba nikutibu.
Mimi siumwi. Wewe unatibu nini?
Kuna kugonjwa.
Ah, wewe ni dokta.
Eh?
Mimi ni dokta Kimasai, mimi ni mganga. Kama kuna kitu ambayo unahitaji kama bahati, kama
Ona.
Wanaitwa tu.
maisha yako atakuja na kutengeneza.
Rafiki lai.
Inakuzingua.
Mm.
Anaangalia ile picha picha.
Eh.
Wewe ndio unafanya hivi.
Sosi. Nimekuwa wapi mimi?
Sasa si uko mpaka ukae kule.
Kwa hiyo injili nyinyi hapana kabisa.
Eh?
Injili tunahubiri injili hapa.
Kila kitu sisi tuko fresh. Kama unahitaji pete la bahati,
Uko fresh. Eh, Mungu wako wewe, Mungu wako anaitwa nani?
ndugu wangu,
Eh.
Radua.
kwako je anaitwaje?
Wewe vipi?
Radua.
Mbona sasa upigi picha?
Wa kwangu
Hii ni video.
Kama sisi
anaitwa Yahawa.
Na rekodi?
tunategemea hii.
Eh.
Natoa wapi?
Kwani nyewe
Eh, video. Eh.
Wenu anaitwa nani?
hata kwenye kanisani anaitwa sasa ambaye anaitwa yaani mhubiri, yaani kiongozi mkuu, kanisani ndio kiongozi mkuu kwenye
Eh. Eh.
Ero mbona jawana wana kijana.
Wewe Mungu wako anaitwa nani?
Ile zira na dua.
Mungu wangu
Eh.
Ile zai.
anaitwa Joshua.
Ile zira.
Joshua.
Ile zai.
Joshua Alexander. Kwako je anaitwa?
Rana dole si mai ngona den.
Huyo Mungu wako ni mtu.
Eh?
Ni mtu.
Huyo mganga huyo wa kienyeji, mganga sana huyo, maarufu pamoja
Yaani mimi ndio mganga ile original.
Huyu hapa.
Masai huyo.
Unaitwa Alexander Joseph wala mdimu siku.
Moja tu. Go. Haya, poa rafiki.
Haya bwana, karibuni.
Ah, poa rafiki.
Ah, ah, ah.
Ero poa poa mwinjilisti.
Ah.
Poa. Kumbe unajua ni wainjilisti.
Anasemaje? Wewe si mwinjilisti anasoma soma ile Biblia.
Eh. Eh, nyie mmetokea wapi?
Sema roho msemo ambaye anaitwa midongi zirikon.
Arusha. Eh, karibuni Mbeya bwana.
Boa, na nasoma soma.
Poa. Mimi nasoma Biblia hapa.
Ila mbona mimi sijawahi kukutana na Mmasai mfupi? Ni wewe Mmasai wa kwanza mfupi kukuona.
Au unaonaje?
Wamasai wote mimi najua ni warefu.
Au sijafungua kichwa unione?
Ah, ah, sio kichwa.
Ha?
Yeye leo umekuwaje ukawa mfupi?
Au sio?
Eh.
Haya bwana, Injili. Mwambie mganga wako kwamba kuna Mungu wa Israeli, sawa? Kwa hiyo tunaona tukaangalie.
Yeye Mmasai mfupi.
Sasa kuna watu wao wanaletaga ubishi kwamba mwezi mpya wanasema kwamba mwezi mpya waga, mwezi unapoingia waga sio Sabato. Wao watu kwa wanaletaga argument hiyo kwamba mwezi mpya unapoingia waga sio Sabato.
Mm.
Kwa hiyo twende kwenye Samueli wa kwanza 20. Samueli wa kwanza 20. Haya mambo namuona Hamu.
Eh, Hamites.
Watu wa Marekani wakiona hizo watacheka sana. Hamu. Samueli wa kwanza 20:20 anakwambia, kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama akakimbilia akaenda kwa Yonathani akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini, hata akaitaka roho yangu? Naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili? Sivyo usemavyo. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli aishivyo Bwana, aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadri roho yako itakavyonitendea.
Hiyo ni 20 ngapi? 20 20. Samueli wa kwa.
21:20. Kwa hiyo tunaendelea hapo, kuna ka historia hapa ambapo tutaenda kulinki au tutaenda kuhusisha kwamba new moon ni Sabato.
Mhm. Mm.
Anakuambia Yonathani asijejua neno hili, asije akahuzunika, lakini ni kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti.
Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadri roho yako itakavyo nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Yonathani, tazama kesho ni mwandamo wa mwezi. Unaona?
Mhm.
Mwandamo, mwezi unaandama.
Kwa mwezi.
Au tunasema ni mwezi nini? Tulikuwa tunasema mwezi mchanga na mwezi mpevu.
Mpevu.
Mwezi unapoandama sasa hapo.
Mhm.
Anakwambia nilikuwa nimeishia mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme, lakini niache nijifiche bondeni hata siku tatu jioni. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Basi akisema ni vema, mimi mtumishi wako nitakuwa na amani. Basi akikasirika, ujue ya kuwa amekusudia kutenda jambo baya. Basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe. Lakini ikiwa mna uovu moyoni mwangu, uinue wewe mwenyewe, kwa nini kuniletea kwa baba yako? Uniue wewe mwenyewe, kwa nini kuniletea kwa baba yako? Naye Yonathani akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutendea neno baya, je, singekuambia? Unaona? Ngoja tuende huku chini. 18 akwambia, kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, nawe utakosekana kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu. Nawe ukiisha kungoja siku tatu, shuka upesi ufike huko huko ulikojificha siku ya shughuli ile, nawe kaa karibu na kile kichuguu. Ngoja hapa natafuta sehemu hapa. Kuna sehemu hapa kuna sehemu ambayo inaonyesha kwamba mwandamo wa mwezi huwa ni Sabato, kwamba Daudi hakutokea kwenye nani mezani, kwa sababu yani kwamba Daudi hakutokea mezani. Sauli alipouliza akaambiwa kwamba Daudi amenajisiwa leo. Kwa hiyo waga ni kwamba hautakiwi kuja kwenye nani, hautakiwi kwenda Sabato kusali au kukusanyika na wenzako
Mhm.
kama umenajisiwa.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo nini? Hiyo ndo Sabato. Kuna mistari mingine tutaona Zaburi ya 81:3. Zaburi ya 81:3 kwamba the new moon ilikuwaga ni sherehe kama ilivyo Sabato. Anakwambia pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbalamwezi, sikukuu yetu, kwa maana ni sheria kwa Israeli, ni hukumu ya Mungu kwa Yakobo. Unaona? Hiyo ni 81:3. Twende Isaya 1:13. Hawa walimu akiniona atasema umerudi tena. Nakukamata mwaka. Anakuambia msilete tena matoleo ubatili uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato. Unaona? Kwa hiyo mwezi mpya na Sabato ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha. Kwa mfano kama ikitokea mtu akakuuliza kwa nini unasema mwezi mpya ni Sabato, tuthibitishie.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda Isaya 66.
56:23 anakuambia, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kwa hiyo sabato unajua, kwa mfano kama mtu anakuambia kwamba tutajuaje sasa? Aliyekuwa anauliza tena hapa ni Zakaria, kwa sababu leo anaposti kila Jumamosi huwaga namuonaga. Shabbat Shalom, huwaga nimemwacha tu.
Mm.
Lakini leo yeye mwenyewe ndo kaniambia na mimi.
Mm.
Sabato njema, nikamwambia leo sio sabato.
Aya, alipokuwa anaona tunakuja njia panda Jumamosi.
Akaniambia kama tunakuja njia pana Jumamosi, nikamwambia tunakuja kwa sababu katikati ya wiki watu tunawashumu watu wanakuwa busy.
Eh.
Kwa hiyo Jumamosi utakuwa uko huru, lakini leo si sabato.
Sio kwamba ni
Sabato inaingia sasa hivi sasa. Jua linapozama ndio inaingia sabato. Na sio lazima iwe ukariri kwamba Jumapili kila mwezi. Mwandamo wa mwezi, mwezi unaokuja inakuwa ni tofauti tena.
Inabadilisha tena.
Kwa mfano kama mwezi uliopita ilikuwa ni Ijumaa. Unaona? Kwa hiyo mwandamo wa mwezi huwa hautofautiani sana. Kwa mfano sasa hivi itakuwa Jumapili, mwezi unaokuja inakuwa Jumanne.
Mm.
Unaona inaruka siku moja moja. Kwa hiyo mkizunguka mwezi unashangaa karibu kila siku kwenye wiki imekuwa sabato.
Mm.
Unaona si nini inazunguka tu.
Mm.
Unaona? Inazunguka tu. Kwa hiyo uwezo kusema sabato ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano au mpaka Jumapili. Sabato inategemeana na mwandamo wa mwezi. Unaona? Ngoja tuende kwenye Ezekieli ya 45:17.
45:17.
Anakuambia tena itakuwa kazi ya mkuu kutoa hizo sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na sadaka za vinywaji katika sikukuu na katika mwezi mpya na katika sabato. Sababu katika sabato tulikuwa tunatoaga sadaka za kuteketezwa, ndio maana hautakiwi kuja ukiwa najisi. Ndio sababu aliyoitumia Daudi, sababu Sauli alikuwa anamtafuta Daudi na ulikuwa unatakiwa uwepo mezani siku ya mwezi mpya kwa ajili ya hizi service.
Mm. Mm.
Sasa Daudi atatoa sababu gani? Ndio hiyo sasa akasema alikuwa amenajisiwa. Unaona, katika sikukuu na katika mwezi mpya na katika sabato. Kwa hiyo na sabato nao pia waga ni fomu ya sikukuu fulani hivi. Kuna hebu tutaangalia hiyo siku nyingine. Anakuambia katika sikukuu, katika mwezi mpya na katika sabato, katika sikukuu zote nyumbani mwa Israeli zilizoamriwa, atatengeneza sadaka ya dhambi na sadaka ya unga na sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nyumba ya Israeli.
Mm.
Unaona?
Ambazo hizi sadaka ndio unaenda kuzikuta kwenye ile mambo ya Walawi sasa.
Kulikuwa na Ezekieli hapa hapa, Ezekieli 46:1 anakuambia Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki, lango la ua wa ndani, hapa ni patakatifu pa patakatifu, lielekealo upande wa mashariki litafunguliwa siku sita za kazi, litafungwa, sio kufunguliwa, litafungwa siku sita za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa na siku ya mwezi mpya litafunguliwa.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa sababu siku ya mwezi mpya ni ibada, ni Sabato.
Mm.
Patakatifu pa patakatifu panafunguliwa siku ya Sabato, watu wakaabudu. Na kwenye mwezi mpya pia linafunguliwa, kwa sababu mwezi mpya ni nini?
Mm. Kwa sababu Sabato inaweza ikawa kwenye ule mwezi, inaweza ikawa labda ni hii Jumapili, alafu kakuta Jumatatu mwezi mpya, si ndio?
Ni Sabato.
Kwa hiyo lazima
Ni Sabato, yaani ni continuation.
mkihesabu siku saba ina maana mtamisi.
Kama kuna jamaa mmoja alikuwa linasema kwamba eti tunaweza tukafika sehemu tukapoteza zile siku saba.
Yeah.
Hamna.
Yaani sio lazima iwe siku saba. Ni kwamba inaweza kawa ni siku ya 8, lakini sasa ndio mwezi uliko chomoza.
Yaani mwezi huwa unachomoza, hakuna siku mwezi haupo.
Yaani ndio inakuwaga hivyo.
Ndio, mwezi upo, si ndio?
Hakuna siku mwezi haupo.
Ehe.
Kuna zamani kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wamewekwa kuangalia mwezi.
Ndio.
Hata kama usipokuwepo utakuwepo tu.
Eh.
Na siku ya kwanza ambayo ni mwezi mpya, mwezi huo hauonekanagi.
Ehe.
Lakini upo.
Eh.
Unaona mwezi upo muda wote.
Mm.
Ndio kama ile kwenye kitabu cha Yeremia unaambiwa kwamba siku ukiamka usikute mwezi. Ni Yeremia 10 na ngapi ile? Ni Yeremia ni 33 kama sio 31.
Mhm.
Anakwambia kwamba alikuwa anaongelea kuhusiana na kulitupilia mbali taifa la Israeli, anakwambia siku ukiamka usikute mwezi, jua, ndio ujue kwamba taifa la Israeli halipo. Yaani inamaanisha ni impossible.
Yaani kwamba ya, huo mstari nakumbuka eh.
Kwamba na mimi ndio tatupilia mbali nani taifa la Israeli.
Eh.
Kwa hiyo hapo alikuwa anamaanisha tu kwamba ni impossible.
Eh. Mm. Si wakati anampa
Ngoja.
nini sawa, anampa challenge, si ndio? Na kama ataweza pia kuhesabu, kufanyaje, kufanya calculation ya universe.
Ngoja tuangalie hapa. Anakwambia kwamba hii ni Yeremia 33:20, anakwambia Yahawa asema hivi, kama mkiweza kulivunja agano langu la mchana na agano langu la usiku, ambao ni mwezi na jua.
Mhm.
Anakwambia hata usiwepo tena mchana na usiku kwa wakati wake, ndipo agano langu nililolifanya na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika, hata asiwe mwana wa kumiliki katika nchi ya enzi. Tena agano langu nililofanya na Walawi makuhani wahudumu wangu laweza kuvunjika. Unaona, kama vile jeshi la mbinguni haliwezi kuhesabiwa wala mchanga wa bahari kupimwa, ndipo nitakavyoongeza wazao wa Daudi mtumishi wangu na Walawi wanaonihudumia. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo mwezi upo muda wote. Kulikuwa kuna kazi, sijui walikuwa ni makuhani au kulikuwa kuna watu, itakuwa ni kabila la Lawi hilo hilo kuangalia mwezi, kwa sababu hata masaa zamani watu walikuwa wanawekaga ile nani lile nani lile limbao lile.
Mm. Mhm.
Je, kulionaga lile limbao linakuwaga na kamti katikati, wanaenda wanahesabu nani kivuli.
Mhm. Mhm. Ah, hiyo mbona
Kivuli kikiangukia hapo. Je, kuona kwenye movie za Kichina?
hiyo mbinu hata sisi mbona tumetumia kujua sasa hivi ni saa ngapi. Unachukua kijiti unakisimamisha, unaangalia
Unakisimamisha. Sasa kulikuwa kuna watu specific wanaangalia hiki kivuli ni cha nani.
eh.
Kwa ndio maana nikakwambia jua linatumika kwa masaa, mwezi unatumika mwezi, miaka na siku.
Mm. Mm.
Kwamba hili ni juma. Juma unaligawanya katika siku.
Mm.
Siku unazigawanya katika masaa.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo nadhani hilo swala limeisha. Tulikuwa tunaenda kwenye swala la kutubu ni jinsi.
Hapo hapo kabla tujaenda kwenye mada nyingine, kuna jamaa fulani nilikuwa naongea naye.
Yeah.
Ni kwamba alinichekesha kwa sababu niliona ni kutokana na ujinga wake. Yaani aliongea ujinga lakini ambao ulinifikirisha kidogo.
Yeah.
Tulikuwa tunazungumzia habari za kula hizi vyakula ambavyo ni najisi.
Alikuwa
Nikamwambia bwana, mimi si sungura sili kutokana na imani yangu.
yeah. Anasemaje?
Imani gani? Sungura hata Wasabato wanakula. Nikamwambia wanakula ndio, lakini
Sabato wanakula sungura, wanakula sungura Sabato. Labda tu wanakula kwa kutokujua.
kwa kutokujua, lakini nikamwambia sungura utakii ule. Wameandika, nikamwambia kwenye mambo ya Walawi. Sasa wewe mambo ya Walawi yanakuhusu nini? Wewe ni Mlawi. Yaani mimi nashangaa mtu utakuta barua ameandikiwa wa Korinto.
Wewe ni Mkorinto.
Wewe ni Mkorinto, inakuhusu nini sasa?
Ila of course ukiangalia katika sense ya mbali Biblia watu wengine hawa kama Masai Biblia ina hata kuanza kumhubiria Masai sasa.
Sasa nikashindwa kuanza kumwelezea sasa kwamba nikaona muda utapotea tu kwamba ni mambo sisi wana wa Israeli si nini, nikaona muda tu utapotea.
Mjibu mjinga kulingana na ujinga wake.
Nikawa na
Wanaona kwenye swala la kutubu. Kwa sababu kutubu watu wengi wanadhani ni ile unaenda unawekewa mikono
Mhm. Unasalisha sala ya toba
alafu ishaisha. Alafu ukitoka hapo unarudia kufanya mambo ya yale yale.
yale yale.
Kwanza toba, kabla ya toba huwa ni uoga kwanza. Unapohubiriwa injili unaogopa. Kwa kama Biblia inasema through the tail of the Lord we do persuade men.
Mm.
Kwa kutumia ule uoga tunakuambia kwamba kuna vita ya tatu ya dunia inakuja.
Mhm.
Utaungua.
Kuna ziki kuu, kuna nini, njaa, magonjwa, na unaona kweli ukienda ukaangalia kwenye taarifa ya habari unaona mbona kama yanakuja haya. Hapo sasa ule uoga ndio unakupelekea
Kwenye kutubu.
utake kubadilika, yaani kwamba nifanye nini? Kwa mfano kama Nicodemus alipoenda akamfuata Yesu. Unaweza kugugu hapo Nicodemus ukaona ni ngapi? Kama una bando. Nicodemus akamfuata Yesu akamwambia,
Nicodemus haiko kwenye Matendo ya Mitume tu.
sio Matendo ya Mitume, ipo kwenye Injili. Basi alienda alimfuata Yesu.
Aha.
Nicodemus akaambiwa, kwa sababu Nicodemus alikuwa aliposikia mambo ya Yesu akaogopa, akasema nita. Ndio maana alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni kuhani. Unaona? Sio alikuwa ni kuhani tu, kuhani mkuu. Salamu alaykum. Eti mkuu wa mkoa ofisi wapi?
Ofisi za mkuu wa mkoa ni huku. Ni huku. Huku ni mkoa, zile ni ofisi za mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ni hizi ofisi. Kwa ingia hapo. Kuna geti hapo ulizia.
Unaona? Kwa hiyo Nicodemus mpaka akajificha wale nani wenzake wale manini, alikuwa ni Farisayo. Farisayo wenzake wasimuone kwamba ameenda kwa Yesu, akajificha akaenda usiku usiku.
Alikuwa ni Mfarisayo.
Kwa hiyo huyu mtu aliogopa, alikuwa na hofu. Kwa hiyo kinachoanza kwanza ni hofu. Unaona? Ile hofu inakufanya wewe utafute mabadiliko.
John 3 chapter 3 ndio ameanza kuelezewa hapo chapter 3. Tunaweza tukaanza na hiyo verse 1.
3:1 anakuambia basi palikuwa na mtu mmoja Mafarisayo jina lake Nicodemus, mkuu wa Wayahudi. Kwa hiyo huyu alikuwa ni nani? Alikuwa labda tunasema watu tunawaita wale ma Sanhedrin. Anakuambia huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa sababu mambo aliyokuwa anaongea yalikuwa ni relevant na muda na kwa muda ule. Kwa mfano kama sisi tuanze kuongea breakdown za vita ya tatu ya dunia na ukienda nje kabisa unaona huu moto unataka kuwaka huu.
Unavyoona. Sasa tumeona
Yeah. Unakwambia twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, na maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe usipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yahoshua akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, hiyo ndio toba. Na unazaliwaje mara ya pili? Hilo ndio swali linakuja hapo, unazaliwaje mara ya pili? Unazaliwa mara ya pili pale unapoacha mambo yote ambayo ulijua duniani. Kwa mfano kama wewe ulijua Sabato ni lini, hayo mambo usije nayo huku. Ndio sawa na Yesu alikuwa anawaambia watu, uweze ukachukua kiraka cha nguo mpya ukashona kwa nguo ya zamani.
ya zamani.
Wewe unakuja unafundisha elimu mpya, unaenda kuunganisha na ya kwako huko. Maneflim sijui ni unaunganisha ili iwe nzuri, kwa sababu watu ndio wanafanyaga hivyo, unaunganisha ili iwe inavutia. Unachanganya vitu viwili, au unachukua pombe mpya unaweka kwenye chupa.
Mvinyo unachukua pombe mpya unaweka kwenye chupa ya mvinyo wa zamani.
Hiyo sasa ilikuwa inaenda zaidi. Kwa mfano kama kwa nini kwenye nini kwenye
Au haya mafundisho hayo yapeleke kanisani Katoliki sasa, ndio?
au ilikuwa inaenda kwenye kwa nini hauoni watu wazima kwenye nani kama hii. Mfano tukikuwa na mtu mzima hapa, yani tungekuwa tuna yani kitu kimoja kuelezea tungekuwa kuchukua miaka hata lisali zima. Tunamuelezea tu. Hiyo ndio tunaita chupa nini? Chupa iliyo nini? Chupa iliyooza.
Chupa ya zamani.
Chupa ya zamani. Mtu mzima maana anataka aanze nini? Maana ni ndio maana Mungu anawaletaga watu akiwa labda una miaka 24. Ukichelewa sana kabla hujafikisha miaka 30. Kuna exception watu wanakuja hiyo ni wanyama. Ungeichukua hiyo. Ungeivuta hiyo tukaichukua. Hao ni wanyama wapo under captivity.
Uko utumwani.
Kwa mfano niliona kwamba niliona ka video kamoja kabisa wameandika kwamba the elephant ya suffering.
Ng'ombe
Si wazungu walichukua huku, walichukua wanyama wakapeleka. Sasa walichukua mpaka tembo, wakasema the elephant ya suffering, kwamba they are under captivity. So unamchukua mnyama unaenda kama tembo unaenda kumfungia kwenye kanani, kwenye nani, wewe unataka nini sasa?
Kwenye zoo.
Kwenye zoo. Kwa hiyo hadi wanyama mpaka wanyama wanalia. Unataka ngoja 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 twende. Twende sehemu afu tunarudi. Ndio maana ya njia panda, huwezi tu ukawa unasoma kitu kimoja. Kwa hiyo hii ni Warumi 8 nitaanzia 16, nakwambia Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Hiyo inaenda kwa wana wa Israeli. Ndio maana walipopita Mahamite hapa, hata tukiwaambia Mungu yani hawaelewi. Afadhali hata wana wa Israeli kidogo wanaweza kukusikiliza, hata inaweza likawa ni nani? Nasema ni liskofa, lakini kwa Kiingereza nasema skofa, mtu ambaye anapingana na ukweli kwa nguvu. Inaweza likawa ni liskofa, lakini likawa linasikiliza, yani linabishana hata na wewe.
Likakusikiliza likaona kama jamaa mbona kama lina logic kidogo, ila libishi tu.
Lakini mara aanze kurukaruka hapa. Au mzungu, unamueleza nini mzungu? Mzungu anataka vitu physical vionekana, aelezee vita ya dunia bwana inakuja kwa sababu Urusi wamemchokoza sana.
Sasa mbona vitu vinashughulikiwa tu hivi vitaisha.
Sasa sijui. Kama ni mtu unajua ni mtu limekaa kabisa kama liesau yani. Ile kwamba hivi bwana hivi vitu ni physical ndio liesau hilo sasa. Anakuambia kwa hiyo nitarudia kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu wana wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warisi, warisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye. Hii inaenda kwenye mikazo. Tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu kwa sasa kuwa ni kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwenu. Hiyo inaenda kwa ufalme wa mbinguni. Anakuambia kwa maana viumbe vyote mpaka tembo anakuambia viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili. Unaona? Kwa Kiingereza inasemaje kweli? Nimesahau Kiingereza tumetumia Roma ni 8, soma tu 18 hapo.
Umesema Roma ni ngapi? 8 18.
18 kwenda 19.
8 18. For I reckon that the suffering of this present time are not worth to be compared with glory which shall be revealed in us. For the earnest expectation of the creature waiteth for the manifestation of the sons of God.
The sons of God.
For the creature was made subject to vanity, not willingly, but by reason of him who hath subjected the same in hope.
Viumbe vanity, not willingly. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda na watu tena kwamba the creature was made subject to vanity. Hii miili tulionayo, hii miili nayo ni kifungo. Kwa hiyo Biblia ilipokuwa inasema wale malaika walienda kufungwa na minyororo wakisubiria siku ya hukumu, ilikuwa inaongelea wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli na malaika na wana wa Israeli walikuwa na portion moja. Kwa hiyo walikuwa wana status moja mbinguni. Malaika na wana wa Israeli wana status moja mbinguni. Unaona? Lakini tuna portion tofauti. Unaona? Yaani sisi tuna status moja na malaika lakini tuna portion tofauti.
Tofauti.
Portion yetu ni kukaa huku duniani, kumtukuza Mungu kwa kukaa hapa duniani tukiwa kama mfano kwa mataifa. Kwa hiyo tukaacha ile status yetu, tukaja kwenye level ya chini. Tukaja kwenye miili, kwenye level ya chini. Unaona? Kwa hiyo ndio hiyo sasa ukiendelea hapo kuna anakuambia kwamba vina groan. Kwa hiyo hapo sasa hiyo vanity hiyo ina include na Esau hapo hapo anakuwepo. Kwa sababu Esau anachokifanya ni vanity, yani hakina nini? Hakina matakwa yoyote. Unaona? Kwa hiyo tukisoma hapo turudi kwa Nicodemus.
John 3.
Anakwambia huyo alimjia usiku akamwambia, Rabai, twajua kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, na kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu pamoja nawe. Yehawasha akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili,
He cannot see the kingdom.
mtoto, akili ya mtoto inakuwaje? Anakuwa hana kitu chochote.
Empty CD.
Anakuwa ni kama vile unapoenda kununua flash.
Empty flash, empty CD.
Ndio hivyo unatakiwa uje unapokuja kwenye nini? Unapokuja kwenye huu ukweli.
Au wazungu wanasema in this truth, unatakiwa uje empty. Unapoanza kufundisha breakdown moja nyingine, usiseme lakini kwamba lakini Wakatoliki.
Mm.
Ndio maana mtoto ukimfundisha choo kipo huku, aweza akaanza kukwambia kwa nini baba, au hapo kama TV inatakiwa ikae hapa.
Mm.
Aweza kukwambia baba, kwa nini tusingeweka huku?
Mm.
Kwa sababu huku tunaona vizuri. Mtoto anaendelea tu na program.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hivyo ndio unapotakiwa huku, hivyo ndio kuzaliwa mara ya pili, au tunasema kurepent. Hiyo neno kurepent linaenda kwenye neno la Kigiriki metaoia.
Mm.
Ndio hapo hapo unapata maneno kama metamorphosis. Una undergo changes, ni process. Unaona? Kwa hiyo kutubu ni process, sio kitu cha siku moja. Unaona? Kwa mfano kama labda wewe ulikuwa unavuta sigara, unaacha kidogo kidogo, uweze ukasema tu leo unaacha, wewe utakuwa ni muongo, utakuwa unatudanganya. Unatubu hivyo, kinachokudrive utubu au kinachokuendesha wewe, kinachokupa motisha ya kutubu ni ule uoga.
Mm.
Unakuwa unaogopa. Unaona? Unakuwa labda unaweza ukawa unavuta sigara ukaangukia kansa. Mungu anaweza kukufanyia mambo. Inaweza kuwa labda ulikuwa hutakiwi kupata, Mungu kukufanyia mambo, utajuaje? Unaona?
Mm.
Mambo ndio hayo. Unaweza ukawa unatembea barabarani ukaondoka mapema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kinachokudrive. Akamwambia Yahweh akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Nicodemus akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yahweh akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Sasa hiyo tena inaenda kwenye ubatizo.
Mm.
Unaona? Toba na ubatizo ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Ndio maana sasa hivi sisi hatubatizani kwa nini? Kwa maji, kwa maji, kwa maji. Kwa maji ile ilikuwa ni symbolic kwa ubatizo unaokuja, ambao ubatizo wa Yesu tutaenda kuona hapa, tutaenda mbele kwenye ubatizo. Tukaunganishe toba na ubatizo. Kubatizwa kwa maji, ile maji ilikuwa ni symbolic kwa neno la Mungu. Ndio kama Yesu alikuwa anakuambia kwamba mtu ukiniamini nini na nini, sijui tumboni mwako kutatoka maji ya chemchemi za maji ya uzima. Hiyo ilikuwa inaenda kwa neno la Mungu, kwamba unapomwamini Mungu au unapomwamini Yahweh Hashem Yashai ukaendelea kutubu, unabadilika kila siku, tumboni mwako kutatoka chemchemi za maji ya uzima. Utaendelea kukua, utaendelea kulijua neno. Unaona, unaendelea kuijua Biblia yote, japokuwa watu wanakuambia kwamba huwezi kuijua Biblia yote, kitu ambacho ni uongo. Utaijuaje Biblia yote wakati unasoma hauelewi? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo toba na nani na ubatizo vinaenda sawa. Twende Mathayo 3:2. Mathayo mtakatifu 3:2.
Mm. And saying, Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. Niendelee.
Hebu anzia moja.
In those days came John the Baptist, preaching in the wilderness of Judea, and saying, Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. For this is he that was spoken of by the prophet Isaiah, saying, The voice of one crying in wilderness.
Hebu ishia hapo. Kwa hiyo hapo point yetu ni kurepent. Nilimwambia anzie mwanzo, kwa sababu Biblia inakwambia alikuja Yohana Mbatizaji. Sisi ndio tunasimama badala ya Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii.
Mm.
Tunasema alikuwa ni mtangulizi wa Yesu. Alikuwa ni mtengeneza njia. Hapo tu akaendelea kukuambia sauti ya mtu aliye nyikani, ambayo nyika kwa sasa hivi ni Marekani, kama utaweza kulipokea hilo. Kuna manabii wengi sauti zao zinalia nyikani, na ujumbe wetu ni ule ule, tubu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo tunakurudisha, ukisema natubuje, tunakurudisha kwa Nicodemus.
Mm.
Unaona? Tunakurudisha kwa Nicodemus, natubu vipi?
Mm-hmm.
Unatubu, unazaliwa mara ya pili. Unazaliwaje mara ya pili? Unatakiwa uje kama mtoto mchanga. Yaani tunakuelezea kwa lugha ya chini.
Mm-hmm.
Yaani tunakuelezea kwa lugha ya la kwanza. Hakuna kusema kama hukuelewa. Kwa hiyo tukitoka hapo.
Na hilo neno nimelitafuta hilo neno repent. Wanasema linatamkwa metaneo, ambayo kwa matumizi ya kibiblia, kwanza wanasema to change one's mind.
That is to repent.
Metanoio.
Metanoio. To change one's mind.
To change.
One's mind.
Huko ndio kutubu.
That is to repent. To change one's mind for better. Heartily to amend with the abhorrence of one's past sins.
Hapo kwanza inaanza na kuchange your mind. Una change mtazamo, una change unavyoiona dhambi. Huko ndio kutubu. Kwa kama zamani wanakuambia kwamba labda ukila mke wa mtu hiyo ndio sifa. Unabadilisha mtazamo. Kwa hiyo ukibadilisha mtazamo hutafanya hiyo dhambi. Huko ndio kutubu. Kwa hiyo kubadilisha mtazamo sio kitu cha siku moja. Na hiyo neno meta nini?
Metanoio.
Metanoio, hapo hapo kuna maneno kama metamorphosis. Hiyo ni neno moja moja. Hizo ndio breakdown sasa. Metanoio, metamorphosis. Metamorphosis ni ile kwa mfano kama panzi anapokuwa kutoka kwenye yai mpaka apaa. Ile sio kitu cha siku moja. Unaona? Hicho sio kitu cha siku moja.
Metanoio.
Kwa twende Mathayo hiyo hiyo 4:17 anakuambia tokea wakati huo Yahawasha alianza kuhubiri na kusema tubuni. Kwa sababu huo ndio ujumbe mkubwa kwenye Biblia, toba. Wengine wanakuambia uende ukakanyage mafuta kwa Mwamposa. Ukikanyaga mafuta ulikuwa unaumwa ukapona, mtoto wako akaumwa, ataenda naye kukanyaga mafuta. Mwamposa akiwa amekufa. Hiyo ndio kumfanya mwanadamu kuwa kinga yako. Unaona, kwa sababu wewe ukikanyaga mafuta mtoto wako ataumwa, mjukuu wako ataumwa, shangazi yako ataumwa, labda yuko Kigoma huko, utamuita njoo Mbeya tukanyage mafuta. Unaona, hiyo ndio kumfanya mwanadamu kuwa kinga yako. Nakwambia tokea wakati huo Yahawasha alianza kuhubiri na kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni fupi hapo. Twende tena kwenye 9:13. Hii ni Yohana Mathayo 9:13 anasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Unaona? Kama vile Mfalme Daudi alipomkosea Mungu, alianza kusemaje, hakuna sadaka ambayo itamfanya Mungu anisa. Kwa sababu mwisho wa siku, kwa nini sasa hivi hatutoi masadaka? Mwisho wa siku ng'ombe sijui nani, Mungu anakuambia zote hizo ni mali zangu. Unaona? Zote hizo ni mali zangu. Anachohitaji ni moyo ulio, tunasemaga ni moyo mkunjufu, moyo uliopondeka, au kwa Kiingereza tunasema contrite spirit.
Moyo uliopondeka.
Unaona? Unakuwa humble, unakuwa ndio kutubu huko sasa. Kwa sababu kusema kama kubadilika katika roho, yaani kama kubadilika ni unabadilisha mtazamo. Huwezi kubadilisha mtazamo kama wewe haupo nini? Tuseme nini? Sio mnyenyekevu. Kwa Kiingereza tunasema upo humble. Ndio maana sasa tunakuja pale sasa kwenye chupa zilizo nini? Chupa zilizozeeka sijui zilizofanyaje.
Chupa ya zamani. Mvinyo mpya kwenye chupa ya zamani.
Kwenye chupa ya zamani, chupa ya zamani inaweza ikawa ni mzee au inaweza ukawa unatoa huku elimu mpya unaweza kuunganisha na ya zamani.
Elimu ya zamani.
Huyo mzee ndo hapo sasa. Mzee kwanza, kitu cha kwanza mzee yeye hayuko, sio mnyenyekevu kwanza. Atakuwa anaanza wakati ukianza kumfundisha atakuwa anaanza kuona huyu dogo naye ananifundisha maisha ambayo mimi nimeishi muda mrefu hapa. Kwa hiyo ndo hivyo sasa. Hiyo ndio toba, na toba ndio kitu cha msingi kwenye Biblia kama tulivyoona. Tarudia kusoma tena hapa. Anakuambia lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Unaona? Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Na wenye dhambi ni kina nani? Wenye dhambi ni wana wa Israeli tu. Kwa sababu maana ya dhambi ni kukiuka sheria. Na waliopewa sheria ni wana wa Israeli. Kwa hiyo technically mtu anayeweza kufanya dhambi ni mwana wa Israeli. Na wengine wanafanya dhambi lakini Mungu hana shida nao. Mungu hana shida na Esau. Kwa Esau wa nini sasa? Mungu hana shida na Hamu. Hamu hata akifanya dhambi Mungu hana shida naye sana. Ndio anakuambia kwamba kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Hii ilikuwa inaongelea wana wa Israeli. Sababu dhambi, maana ya dhambi ni kukiuka sheria, sio hisia.
Kwa mfano kama watu wengine wanakuambia kwamba umeenda kuongeza mke wa pili, wanaanza kukushangaa kwamba huyu jamaa umefanya kitu ambacho hakiongeleki kwenye jamii. Kwa nini? Umefanya dhambi. Dhambi gani nimefanya? Sababu kwenye Biblia dhambi zimeandikwa. Dhambi si kitu cha kufikirika kwamba bwana wewe sio vizuri.
Sio vizuri. Unachokifanya sio kizuri.
Sio kizuri.
Jamii itakuchukuliaje?
Kuchukuliaje? Hiyo ndio watu wanaita dhambi. Kwa watu wanasema kwamba dhambi ni hisia, emotion. Ndio hapo sasa nakwambia pia hicho ni point nyingine ya msingi. Hauwezi ukatubu ukiwa na emotions. Kwa sababu kutubu ni kubadilisha mtazamo. Unabadilisha mtazamo unapowaona ndugu zako. Unabadilisha mtazamo unapowaona watoto wako. Unabadilisha mtazamo unapowaona mke wako. Unabadilisha mtazamo unapowaona marafiki zako. Kwa msingi unabadilisha mtazamo unapoiona hii, unavyoiona hii dunia. Ndio maana ya hawa sheikh wanasema, akawa anawaambiaje wanafunzi wake, sisi sio wa hii nini?
Kwa dunia hii.
Wa hiyo dunia hii.
Kwa jinsi anavyoiona dunia, hatuwezi kufiti.
Huwezi ukaiona dunia sawa na ukija kwenye nani unavyoiona. Kwa mfano kama huku duniani unakuambia kwamba mwanamke anatakiwa aolewe akiwa na miaka 18. Kutoka 12 amebalee mpaka 18 alikuwa anafanya nini? Alikuwa analala na nani? Na ukianza kuongelea watu wanaanza kukwambia wewe
Sio vizuri. Kwanza hilo swali hawezi kujibu kuanzia miaka 12 mpaka 18 au mpaka 25, huyu mtu anafanya nini?
Sasa hilo swala afadhali unaweza kuongea huku. Kaongee Marekani sasa unaona.
Yaani huyu mtu alikuwa anafanyaje? Tujibu hapo.
Yaani GMS kidogo, yaani ilibakiza kama Marekani isingekuwa ni wanasema the land of the free kwamba ni kuna uhuru, wangewakamataka waweka ndani. Kwa sababu kwa nauliza marriage kwamba umri wa mwanamke kuolewa ni miaka mingapi? 12. Nakumbuka kuna video moja, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Saneta. Yule jamaa wala yuko GMS. This is a rapist.
Wabakaji.
Yaani zile kesi za human trafficking zinazotokea inawezekana ndio haya majamaa. Kwa hiyo toka kipindi hicho hakuna mtu anatusikiliza. Yaani mtu anayetusikiliza labda tu ni aliyevutiwa na mahubiri, yaani anaona ah jamaa, lakini kuna kitu yanajua haya. Ukiyasikiliza kwa watu wanasema lakini ukiyasikiliza vizuri kuna kitu yana.
Yana point. Yana point kama yana point.
Sasa sisi tukaendelea kukazia hapo hapo. Hiyo inatakiwa hivyo, au unaendelea kukazia hapo hapo. Ndio kama Ezekiel alipokuwa alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli walikuwa wanaishi Babeli kipindi hicho. Kwa mfano hata Babeli napo, Babeli ndio maana Marekani imefananishwa na Babeli. Hata Babeli napo kulikuwa kuna lifestyle za ajabu ile Babeli ya zamani. Kwa hiyo akatumwa kule akasema mimi hawa jamaa watanielewaje? Mungu akaanza kumwambia sijakutuma kwa watu wa lugha tofauti au wa taifa tofauti. Kwa mfano kama sasa hivi sisi hatujatumwa kwa watu wa lugha tofauti. Hujatuma kwa Wajapani wewe mpaka ukaanza kujifunza sijui nini nao, umetumwa kwa watu ambao umekuwa nao, unawajua. Kwa hiyo hata mtu akija hapa kubishana na wewe unamjua kabisa anaanzia wapi na anaishia wapi. Kwa kama mimi mtu akija kubishana mimi najua yani anatokea wapi, anawaza vipi. Kwa sababu na mimi nilikuwa huko. Yaani anachokiwaza na mimi nilikuwa nakiwaza zamani, ndio maana yake. Kwamba sikutumi kwa watu wa lugha ya kigeni. Kwamba hakutumi kwa watu ambao hauwajui. Yaani kwamba ile nini chenga chenga zao kwamba hauzijui wewe. Ni vitu ambavyo unavijua. Umekuwa kanisani, umeishi nao, mama yako ni huyo huyo, una dada, tabia zao ni hao hao. Kwa mfano kama hao waliopita hao nao si wanawake, na kwenu kuna wanawake. Kwa hiyo unawajua. Kwa hiyo si watu ambao watakufanya kwamba yaani kwamba hapa naanzaje kuongea. Alafu Mungu akaendelea akamwambia Ezekiel kwamba na ufanya uso wako uwe mgumu kwa nyuso zao. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba yani unakuwa, wazungu wanasema kwamba unakuwa na thick skin. Kwamba yani
Ngozi ngumu hata wakufanyaje uwe.
ndio hivyo sasa. Mtu anakuambia bwana tunahisi kwamba wewe umechanganyikiwa, anamwambia sawa. Lakini umetubu blaza. Sawa mimi nimekubali nimechanganyikiwa. Je, wewe?
Lakini natakiwa utubu.
Unatakiwa utubu bwana. Kukwambia kutubu mimi hiyo haihusiani na kuchanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa mimi niache mimi na kuchanganyikiwa kwangu, lakini tuongee mambo.
Utubu.
Swala linalo la msingi.
Leo swala leo mezani hapa ni kutubu.
Ndio mezani. Kwa hiyo tuendelee. Imefika dakika ngapi?
54.
Kwa hiyo tuendelee.
Twende kwenye Matendo ya Mitume 3:19. Hiyo ukiisoma kwa Kiingereza ndio inakuwa inaletaga maana.
Matendo ya Mitume
3:19. Anakwambia tubuni basi mrejee.
3:19.
Kwa Kiswahili napo inaongea vizuri, mrejee. Unaporejea inamaanisha ni vitu ulivyokuwa unafanya zamani. Kwa hiyo hii inaongelea kwa wana wa Israeli tu. Mnarejea kwenye nini? Kwenye namna mlivyokuwa mnaishi.
Kwenye nafasi yenu, kwenye status
Mrejee. Tubuni na mrejee. Kwa hiyo inamaanisha mlikuwa huko. Wewe huwezi ukarejea kwenye kitu ambacho ulikuwa ukifanya. Ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tunaenda kwa Warumi 12:2. Nakwambia wala msifuatishe namna ya dunia hii. Unaona? Tumefika sasa kwenye mstari, msifuatishe namna ya dunia hii, mitizamo.
Ya dunia hii.
Kwamba wewe bwana unaongeleaje kuhusiana na mwanamke? Na hizo ndio waga zinakuwa sensitive issue sana. Kwa mfano huyu jamaa Kelvin Samuel aliyekufa huyu, alikuwa anakamata wanawake. Alikuwa anaongea ukweli mtupu. Na inawezekana watakuwa wamemuua. Sababu alikuwa na follow wengi, milioni kama moja na pointi kadhaa. Milioni moja na laki moja na sehemu hivi. Alikuwa yani ni kama mtu kabisa, alikuwa mpaka anashirikishwa na wasanii. Alikuwa Esau limemuua. Unajua issue ya Esau huaga yuko hivi. Esau, mtu yoyote unayeongea social media, mtu mweusi ambaye unaongea social media na unaongea mambo ambayo yanatakiwa yawepo, yafanyike katika jamii, yani unaongea haki au unaongea ukweli. Kwa mfano mfumo dume. Unaona? Wewe unakuwa ni nini? Unakuwa ni, tunasema nini? Unakuwa ni tatizo kwa hii new world order. Kwa sasa tofauti inakuja, tofauti kati ya sisi na hao watu wanaoongea nje kwamba wao hawana, tunasema, protection ya Mungu, wao Mungu hajawa protect. Kwa hiyo inakuwa rahisi kufa kama akina Malcolm X walikufa, akina Martin Luther King na wengine wengi wamekufa. Na jamaa sasa. Kwa hiyo Esau anavyoangalia, anawaangalia wote kama wana wa Israeli. Haijalishi kwamba wewe unaongea ukweli au hauongei ukweli.
Imradi wewe unaenda against na new world order.
Kwa hiyo Esau kaanza naye. Kwa sababu jamaa amekutwa amekufa asubuhi, alafu alikuwa na mwanamke. Amefia mikononi mwa mwanamke. Hapo kuna nini hapo brother? Yaani wale wale wanawake alikuwa anawaponda, yaani kwamba niseme kwamba jamaa amekuwa defeated na kile kile kitu ambacho ndio ile Biblia inakwambia they will be taken in their own device. Yaani kwamba kile kitu wewe unachojifanya labda ndio umekiweza, hicho ndio mwisho wa siku kinakuweza.
Kinakumaliza.
Yaani ni ngumu sana kumshinda mwanamke kama hauna ya hawa shari. Ni ngumu sana kwa sababu mwanamke ndio hii dunia. Utaishindaje dunia pasipokuwa na Mungu?
Kwa sababu yeye na Esau anatawala.
Huwezi. Huwezi. Yaani ndio maana jamaa amekufa. Yaani ni simple sana. Hauwezi.
Yaani nilikuwa nafikiria ule kwamba wanawake zenu watashirikiana na maadui zenu kuwatawala. Nikawa nimefikiria John Biden alivyomchagua yule mwanamke kuwa ni mshauri, mwanamke mweusi kuwa mshauri wa ikulu, sio ni
Amemchagua mwanamke mweusi kuwa ndio jaji mkuu kwenye Supreme Court ya Marekani.
jaji.
Amemchagua mwanamke mweusi kuwa ndio tunasemanga nini wale, huyu Jen Psaki, kuna mmoja alikuwa anaitwa Jen Psaki, alikuwa wale waongeongea, tunasema secretary sijui wa Ikulu.
Mshauri wa ikulu.
Anakwambia nitasoma tena Warumi 12:2, anakwambia wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Mgeuzwe. Yaani ulivyokuwa unaiangalia dunia unageuka. Sio unaenda nyuzi 45 unageuka.
Yaani unarudi nyuma.
Anakwambia bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, akili zenu.
Wamesema by renewing your mind.
Renewing your mind.
Na mind
Sio kurecycle, una renew, unaleta kitu kipya.
na mind.
Unaona? Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo unapo renew unazidi kumpendeza Mungu. Unampendezaje Mungu? Unampendeza Mungu. Ndio maana akasema kwamba kwenye Matendo ya Mitume 3:19 akasema tubuni na mrejee. Unampendezaje Mungu? Kwa kurejea.
Unarejea wapi? Unarejea kufanya yale mambo babu zetu walikuwa wanafanya. Na jambo kubwa sasa hivi, jambo kubwa ambalo Mungu analifurahia kwa sasa hivi ni kuhubiri tu, sababu ndio kitu ambacho kitaweza kikakuokoa. Ndio maana Biblia imekwambia, ukienda kusoma kwenye Ezra, sema simu yangu ndio tunarekodi, ningeenda kusema, ningeenda kuisoma. Anakwambia kwamba watu wataokolewa, kila mtu ataokolewa. Hivi ni Ezra au ni Biblia ya kawaida? Anakwambia kila mtu ataokolewa kulingana na kazi zake.
Ezra humu mimi sina. Ngoja niangalie. Kwenye nini haipo? Kwenye blue letter.
Sio huwa anasemaga ipo hiyo. Anasemaga kwamba saved, kwamba hiyo ndio blue letter.
Au hii ni Ezra ipi?
Hiyo ungeigugo tu.
Ah, nikajua Ezra. Kumbe hizi Ezra ziko.
Ile ni Ezra bwana, ni Esdras.
Aha.
Ezra ile hiyo unatakiwa uwe na KJV.
Aha. KJV.
KJV yenye vitabu vingi. Nakwambia ni saved, unaandika to saved, alafu unaandika na work. Kama ni kwenye Biblia ya kusearch itakuja. Kama kuna Ezra lakini
Hii sio Ezra. Hii nilionyesha sio Ezra, sio?
hiyo blue letter inaga Ezra hiyo. Anakwambia nitaendelea hapo, kwa maana kwa neema mliopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupitia iliyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Na wewe anaangalia mambo ya imani tena. Tuende Waefeso 4:23. Tena hii hapa ndio hatari kabisa. Anakuambia na mfanye wapya. Na mfanye wapya katika roho na nia zenu. Ambapo roho na akili ni vile vile.
Mind ndio hiyo mind.
Unaona, mkavae utu upya. Ndio ile anakuambia put out the old man. Ule uniga, unigalism.
Eh.
Mimi ni nigga. Sababu hiyo neno nigga huwa inakujaga na matatizo mengi sana. Ulioumbwa, anakwambia mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Sasa hapa anaendelea kutaja sijui hasira sijui nini. Tena kwa Warumi 6:3. Polisi hao wananijua, wameanza kucheka. Warumi 6:3. Ila mkiwa wawili hawaweza kuwa nani sana. Anakuambia sasa hiyo ni ubatizo hiyo. Ngoja. Warumi 6:3. Inaenda huko huko. Warumi 6:3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu ambaye ni Yahshua Mashiach, tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi katika Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya na uzima. Unaona? Ngoja tutoke hapo twende sasa kuongelea ubatizo, kwa sababu tunasema ni kutubu na ubatizo vinaenda sawa. Sababu wewe huwezi ukabadilisha akili yako bila kujua Biblia. Lazima unabadilisha akili yako kwa maelekezo. Sawa, hata na mtoto unapokuwa unamjaza vitu unampa maelekezo. Sasa maelekezo ni nini? Maelekezo ni tunasema ni true breakdown za Biblia.
To the point, kwa sababu wakikulisha matango tena unaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo ubatizo na toba vinaendana. Kwa hiyo tuende kwenye Mathayo 3:11. Mathayo 3:11 ni pale pale. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Huyu ndio Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa sababu ukienda kwenye Yohana 14, 14 au 15. Nasema kwa hiyo hii ni Yohana 14:15, anakuambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Au kwamba wanakuja wanasema kwamba Yesu alikuja na amri mbili. Ni mbili wasemaga?
Mbili moja tu, moja kuu, upendo.
Mbili.
Upendo kwa jirani na upendo kwa Mungu.
Au unaweza kukwambia agano la kale zile zilikuwa za Mungu, hizi huko za Yesu. Anakuambia kwamba nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Hiyo ni nini? Hiyo ni maandiko. Sio kila mtu anaweza kupokea maandiko. Unajua kuna maandiko unasomewa kama gazeti na breakdown za Biblia. Tunakwambia kwamba hii bwana ilikuwa inaongelea vita ya tatu ya dunia. Hicho ni kitu kiwili tofauti. Kama tukifungua Yohana 3 tukaanza tu kusoma hatusemi kitu chochote, hakuna mtu ambaye atabisha. Lakini sasa tukija kwenye kuelezea, mtu anakuwa anakwambiaje kwamba bwana watu, unajua kila mtu ana namna ya kuelezea maandiko.
Kwa namna alivyoelewa.
Ndio maana Biblia inakwambiaje kwamba anakwambia Paulo anakwambia Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Hilo neno ubatizo lilikuwa linaenda kwenye breakdown za Biblia. Ilikuwa yeye ni sijui kwamba ubatizo mmoja alikuwa anamaanisha kwamba wote tunatakiwa tuzamishwe kwenye nani. Na ile Yohana alipokuwa anawazamisha watu kwenye maji, hiyo ilikuwa kwamba tunasema kwamba ni utangulizi wa mambo yanayokuja. Unaona? Kwa tunaposema sasa kwamba unatakiwa ubatizwe kwa Roho, hiyo tulikuwa tunaenda kwenye breakdown za Biblia. Na unatakiwa kwamba uzamishwe mzima mzima kama Yohana alivyokuwa anafanya. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwenye breakdown za Biblia hutakiwi kuanza kuchagua bwana mimi hapa bwana mimi napaona kwamba bwana pananikera. Unatakiwa ubatizwe mzima mzima. Ngoja tuende kwenye nani, kwenye Ezekiel uone hapa. Kwa hiyo hiyo ndio maana tu ya Yohana pale alipokuwa anabatiza na maji watu. Ngoja tuende kwenye Ezekiel utaona hapa. Ezekiel 3:1 akaniambia, mwanadamu, kula unachokula, kula unacho akamwambia kula unacho, koma, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Kwa hiyo hii ilikuwa ni Biblia. Alikuwa anatuma kwenda kuhubiri wana wa Israeli. Kabla hajaenda kuhubiri anatakiwa ale gombo, ale neno. Anakuambia, nami nilipotazama mkononi ulinyoosha kunielekezea, natazama gombo la chuo lililokuwa ndani yake, akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake ilikuwa yameandikwa maumbo. Imeenda juu ni chini. Akamwambia, basi nikafunua kichwa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nayo kinywani kwangu lilikuwa tamu kama utamu.
Kama asali.
Hapo alikuwa anasema eat the whole roll. Hivi kwenye Kiingereza ndio wamesema hivyo?
Lol, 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 lol. Lol, lol si kama kitu karatasi iliyokunjwa.
Hebu soma hapo kwa Kiingereza. Itakiwa eat the whole roll.
Moreover he said unto me, Son of man, eat that thou findest, eat this roll, and go speak unto the house of Israel. So I opened my mouth, and he caused Me to eat that roll. And he said unto me, Son of man, cause the bel to eat, and fill the bowl with this roll.
Kwa hiyo bel huwa ni akili. Tumbo la mwili kwamba unakula vitu vinaenda vinakurutubisha. Kwa kiroho ni nini? Ni akili. Unakula vitu. Wewe ni matokeo ya vitu ulivyovisikia. Unaona? Kwa hiyo hiyo tumbo ilikuwa inaongelea akili. Unaona? Kwa hiyo wewe unabatizwa, unakula kitabu kizima, sio unakula kidogo. Hapo utaona hapo atakwambia. Hebu endelea.
Then did I eat it, and it was in my mouth as honey for sweetness. And he said unto me, Son of man, go, get thee unto the house of Israel, and speak with my words unto them. For thou art not sent to people of a strange speech,
Unaona?
and of an hard language, but to house of Israel.
Unaona hapo?
Not to many people of strange speech and of an hard language, whose word thou canst not understand.
Ehe.
Surely had I sent thee to them, they would have hearkened unto thee.
Ehe.
But the house of Israel will not hearken unto thee, for they will not hearken unto me. For all the house of Israel are imprudent and hard-hearted. Behold, I have made the face strong against their face, and their forehead strong against their foreheads.
Eh. Eh.
Komwe komwe kutana na hii.
Kama makondoo yakiwa yanapigana. Hakuna kwenda nyuma.
Ni ngumu.
Mpaka mmoja apasuke. Kwa sasa tunaenda, anakwambia kwamba mdomoni ilikuwa ni tamu, sawa? Ngoja tuende kwenye Ufunuo wa Yohana 10 nitaanzia 9. Nakwambia nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Naona kitabu kidogo ndo kwa Biblia yake. Akaniambia kitwae ukile, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na kilipokwisha kukila, tumbo langu likawa uchungu. Unaona? Kwa hiyo pale ni unaposikia Bwana, sisi ni wana wa Israeli. Kumbe sisi
Unaona mambo raha. Unaona kama raha.
lakini ukiendelea kudigest, mambo yakiendelea kuwa matamu, nilisahau hilo.
Mikazo.
Mambo yakiendelea kuwa matamu, ukaanza mambo yakawa mengi, unaanza kuona uchungu. Kwa sasa hapo ndio uwezo ukachagua sasa, Bwana, mimi hiki nakiona kwangu ni kigumu, ngoja hiki nikiache. Hiki kwangu nakiona kirahisi, hiki ya. Kwa kama wengine wanachagua, hii swala la kuoa wake wengi, hili au kama Limusa waga limeng'ang'aniaga kwamba hii dini ya Josia hii ambayo unaweza ukaenda kulala na malaya alafu usile nguruwe.
Sawa sawa.
Yaani kwamba mtu hizo ndio hisia.
Mbona malaya ndo kama dhambi sasa.
Kama watu wanakuambia mimi nitaenda tu kwa dini ya Josia, kama na malaya. Hapo sasa ndio mtu unachagua kitu kimoja ambacho ni kitamu mdomoni kwako. Unaona? Lakini tukianza kusema usianze kulala na wake za watu, hapo sasa watu ndio wanaanza kutokupenda. Usilale na wake za watu, unatakiwa uende njia panda ukahubiri. Hapo watu sasa ndio hii dini hii. Tunavaa mashuka tena. Malaki 3:3, Malaki 3:3 hapo ndio hatari sasa. Hiyo Malaki 3:3. Tena ukisoma kwa Kiingereza ndio utaona utamu wake. Malaki 3:3 anakuambia naye ataketi kama asafishaye fedha kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Kule alisema kwamba anayekuja atawabatiza kwa
Kwa
Roho na maji, kwa Roho na moto.
roho na moto. Na moto.
Unaona? Kwa hiyo sasa tunakuja sasa ile Holy Ghost ndio tumesema ni neno hili, unatakiwa ulile lote, uzamishwe.
Holy Ghost with fire and fire.
Unaona? Alafu na wewe uende uka. Unaona? Kwa hiyo Ezekiel alizamishwa na yeye akaenda kwamba ninawabatiza mkabatize watu.
Au nimewavua. Kwa mfano kama Yahawashi aliwavua wanafunzi wake, akawafanya kuwa wavuvi. Unaona? Kwa hiyo aliwabatiza na wao wakawa wabatizaji wa watu. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa moto sasa ndio tunakuja hapa kwenye Malaki 3:3. Hebu soma kwa Kiingereza ndio inakuwa nzuri zaidi.
And he shall sit as a refiner and
And he shall sit as a refiner, kama wale watu wanao purify.
a purifier of the silver, and he shall purify the sons of Levi, and purge them as gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness.
Sasa Kwa hiyo sasa tumetoka kwenye kutubu. Unabadilisha akili yako. Unaona? Lakini sometimes sisi ni watu, huwezi ukawa perfect. Unaona? Kwa hiyo sasa hapo sasa inakuja tena sehemu ya Mungu. Yeye Mungu huwa anakaa kama refiner. Wale watu wanaoiwekaga dhahabu kwenye moto anakuwa anaiangalia yani mpaka iwe impurities zote zitoke. Unaona? Kwa hiyo labda ukikuta labda kwenye maisha yako kuna vitu vingine ni vigumu kuvitoa wewe mwenyewe, Mungu atakufanyia hiyo kazi kupitia mikazo. Kwa hiyo yeye inaongelea hapo ni mikazo. Unapita kwenye mikazo mbalimbali, unatoka mbele yake kama dhahabu safi. Unaona? Mikazo hiyo anatoa impurity, vizambe zambe ambavyo vimenyanyia. Unapitishwa kwenye mikazo, unaingia kufunga. Ukitoka hapo ushaelewa, unafunga na kutubu. Mambo yanaendaje? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Na lengo la kukupitisha kwenye moto ni hii, usije ukajisahau kwamba bwana wewe. Kwa mfano sasa ukiwa kama gala hapa duniani unahitaji kutubu ili iweje sasa? Una pesa zote hizo. Kwa hiyo lazima upitishwe kwenye moto. Ndio maana Biblia inakwambia njia iendayo uzimani ni nyembamba. Hiyo ikimaanisha kwamba wewe una choice chache. Ndio maana yake. Mimi zamani nilikuwa nadhani, yani nilikuwa ukiongeaga hapo nadhani kama ni njia kama njia, yani unapita hivi.
Dada tafuta kabisa 600.
Nilikuwa nafikiriaga ni njia kama njia unapita hivi. Njia nyembamba ni kwamba wewe una machaguo machache hapa duniani. Vitu vingi huwezi kufanya. Ukitaka kwenda hivi unakutana na moto. Kuna Ezra tena ameongea, anakwambia kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na mji ulioko mbele. Unauona ule kule, lakini hapo katikati pembeni kuna maji, pembeni kuna moto. Ukitaka uende huko maji, ukitaka uende huko moto. Kwa hiyo unatakiwa unyoke pale katikati. Unaona? Kwa mfano labda ukisema, unajua bwana, hata kwa wanawake kulala na mke wa mtu ndio kitu kirahisi.
No.
Zile njia hapana, yani unajiachia. Lakini ukija unataka utafute mwanamke kabisa ambaye labda hata at least njia inakuwa ni nyembamba hivi, unaweza kukaa hata miaka miwili. Lakini kwa mfano kama nani Malima sasa hivi, njia yake ni pana.
Upate wa kwako.
Anatongoza mtu yoyote mwenye mtoto, mwenye nini, mwenye yani kwamba wanawake wengine hata hawafai. Njia yake ni pana, maisha yake ni mapana, ana choice nyingi. Hiyo ndo njia pana na njia nyembamba. Na kuna moto, ndio hiyo anakuambia kwamba atakaa kama refiner. Kwa hiyo hapa tumemaliza. Twende kwenye Yeremia 23:29. Anakuambia, je, neno langu si kama moto? Vile vile neno la Mungu ni kama moto. Tawabatiza kwa moto. Tunatupa mle mle tu. Kwambia, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Yaani kubatizwa ni mambo mengi. Kwa sababu brother, you are going through fire. Yaani unabatizwa. Unapitia mambo magumu.
Yeah.
Unapitia moto na maji mengi. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kwamba ya ubatizo wa Yesu ndio tunaopitia sasa hivi sasa. Unaona?
Kwamba sio kwamba ni jambo la siku.
Unaona brother? Karibuni kwenye injili hapa.
Kwamba sio jambo la siku moja likaisha.
Yaani ni kwamba ni jambo la constant.
Kwamba tukaenda kanisani tukapiga na vigelegele.
Alafu tunakuja mambo yanaanza upya. Day 1 Mpaka Jumapili nyingine. Tu ushasahau kabisa Biblia mpaka unakuja unaifuta mavumbi.
Eh.
Yaani ni constant, yaani kwamba Mungu anakufanya umfikirie yeye. Ndio maana kwamba wateule wa Mungu wakafananishwa na mwanamke. Unapompata mwanamke bikira anaposumbua, muda wale anakuwa akuwaza wewe.
Eh.
Kwa hiyo wewe Mungu anakufanya wewe mwenyewe huwezi ukamwaza, anakufanya yeye umwaze sasa.
Eh. Eh.
Kila saa unawaza hivi, hapa tutalipaje bili hapa? Waza.
Eh.
Ezekieli 3:1 hiyo tushaiona. Umefika ngapi hapa?
Dakika 20 saa lisali moja.
Kwa hiyo hiyo ndio toba.
Mm.
Kwamba unatakiwa utubu, sababu siku tunazoendelea sasa hivi si siku nzuri, si siku rafiki. Toba. Na kitu kingine cha kuongezea hapo, sisi tunapopitia, ndio maana Biblia inakwambia Mungu ni Mungu mwenye haki. Wewe hauwezi tu kujua kama mimi ni Israeli afu moja kwa moja kwenye ufalme wa mbinguni, afu wenzako wakahukumiwa. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunapitia adhabu yetu ambayo adhabu kwenye Biblia wanasema light affliction.
Mm.
Adhabu yetu kidogo ni inakuwa kidogo haina uzito kama inayokuja wao wanaoingojea.
Mm.
Kwa hiyo itakapokuja wao sasa, shilingi itakapogeuka ikawa ni zamu yao, sisi tutakuwa tunaishi maisha mazuri.
Mm.
Kwa mfano kama kwenye ziki kuu sisi tutaishi vizuri. Unaona, kwa sababu sisi mambo yetu yatakuwa yameshaisha.
Mm.
Wao sasa ndio itakuwa ni zamu yao. Unaona? Ndio ile kwamba anakuambia kwamba Biblia inakuambia kwamba wale wao matajiri kwa sababu wameshapotea kupokea ujira wao.
Mm.
Kwamba au kwa Kiingereza nasema they have received their consolation. Kwamba wameshapokea ujira wao kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itakapofika muda ambao Mungu ataanza kuhukumu huu ulimwengu,
Mm.
sisi tutakuwa tunaishi kwa namna nyingine.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio tulikuwa tumeenda kwenye new moon, ama kwenye Sabato.
Mhm.
Sabato ni nini? New moon ni nini? Ambapo hilo huwaga ni somo gumu sana. Wengine wanachukua hata miaka 3 hawajaelewa. Unaweza kuona ni rahisi, lakini unaweza ukachukua hadi miaka 3 hujaelewa. Tukatoka hapo tukaenda kwenye kutubu. Tukatoka hapo tukaenda kwenye ubatizo, ambapo haya mambo yote yanaonekana marahisi, lakini sasa kwenye vitendo vyake inakuwa ni vitu virahisi ndio vigumu.
Mm. Mm.
Hizo ndo tunaziita basic. Leo tulikuwa tunaenda kwenye basic, vitu vidogo vidogo ambavyo ni vitu vya muhimu sana. Ndio maana Biblia inakwambia kama mtu anayefundisha watu kutubu, huyo atakuwa ni mtu mkubwa kwenye ufalme wa mbinguni. Au wafundisha watu, bwana usifanye dhambi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Unawafundisha watu kuishi kwa kumpendeza Mungu. Na ndicho tunachokifanya hapa kama kabila 12 ya Israeli, ili hukumu itakapoanza usiseme kwamba mimi sikuambiwa. Unaona? Na ubaya wa Mungu atakufanya ukumbuke kwamba kuna watu walikuwa wanahubiri nikawapita. Ndio inakuaga hivyo sasa. Kwa hiyo tumefika hapa, tumefikia mwisho wa somo letu. Tunamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Raka Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu inayomaanisha aliyepo, au nyewe mnamuita God au Mungu hivyo hivyo.
Hawa Bahashem Yahawa Yashem Laka Kadash.
Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo, ambaye inamaanisha anayeokoa, anayewaokoa kina nani? Tumeshaongelea hilo swala kwa marefu yake, anayewaokoa wana wa Israeli.
Mm.
Wana Bahashem tena ni kwa jina la Raka Kadash, ndio Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ndio maandiko. Maandiko kama maandiko yakiwa yameshikiliwa na mtu ambaye hajui Biblia, huyo sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni combination ya vitu viwili, ni maandiko yanayofundishwa vizuri chini ya mwongozo wa malaika, sababu malaika ndio wanaotufundisha maandiko haya. Kwa nini mimi sijasema kwamba zile nyota zinazoanguka kutoka mbinguni nilikuwa naongelea volcano nikasema ni mabomu ya nyuklia? Kwa sababu malaika wanatuongoza sije tukajikwaa.
Mm.
Kwa hiyo ukijumlisha ule mwongozo wa malaika na neno la Mungu, kwa hiyo tuseme kwamba ni neno la Mungu ambalo lina uvuvio, kwamba ni maandiko yaliyo na uvuvio.
Mm.
Hiyo ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni combination ya vitu viwili, neno la Mungu na malaika, mwongozo wa malaika. Hiyo ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumefikia hapo, ndio mwisho.